Nasema huyu ni kijana ambaye anakuwa kwa sasa. Hapa yupo katika maudhui, lakini yupo katika mazoezi ya kutembea na kufurahia matembezi yake pamoja na kukimbia. Tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia namikumbusha ndugu zangu, tuliishi katika matumbo ya mama na tukazaliwa, lakini tulianza kutembea na leo hii tunakimbia. Kikubwa ninachokisema, tusiwasahau wazazi, lakini tuwakumbuke sana wazazi. Zaidi tuwapende sana wazazi. Maana yangu tuwathamini sana wazazi. Wanaopiga mwingi sana mpaka leo tumefikia hapa tulipo. Mwangalie kijana huyu leo hii anapohangaika na kupambana juu ya maisha yake, kumfurahia mama yake. Na leo kama hivyo unavyomuona akiwa anafurahi na kukimbia, lakini yupo safarini, hapo anamkimbilia mama. Hakika mama safari yake akiwa na mtoto mbele yake huwa anafurahia sana. Lakini angalia mama mlezi, mama mzazi wa mtoto huyu. Anathamini sana familia, anathamini sana mtoto wake. Leo mama huyu akiwa safarini, akiwa anatoka nyumbani kwake, hali ya kuwa amemtanguliza mtoto wake, lakini angalia mama huyu. Mkononi ameshika nguo za mtoto wake. Huyu ni mke wangu. Anamthamini sana mtoto. Maana yake huyu ndio mke bora ambaye anajua nini maana ya familia. Hakika ukimpata mke bora kama huyu, inapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema. Ni hayo tu machache kwa leo. Inshallah.